Awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumejaliwa afya na uhai siku ya leo tukakutana hapa, kwamba chama cha wananchi CUF kinatoa taarifa kwa umma kuhusu uchaguzi wa chama ndani ya chama mwaka 2022 na 2023. Basi kwanza nianze kwa kutoa salamu za chama, haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutumia fursa hii adhimu kwa niaba ya chama kuzungumza na Watanzania kupitia waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali leo tarehe 13 mwezi wa Mei 2022 kutangazia umma wa Tanzania, hususan wanachama, wapenzi na wale wakiunga mkono chama cha CUF, chama cha wananchi, kwamba tunazindua rasmi leo shughuli za uchaguzi mkuu wa chama ndani ya chama ambao utajumuisha na kupa fursa wanachama wote ya kuchagua na kuchaguliwa kwa viongozi katika ngazi mbalimbali za chama. Kwa desturi ya chama chetu, uchaguzi huu ndani ya chama ndani ya chama hufanyika kila baada ya miaka 4.5 hadi 5 tokea kufanyika uchaguzi uliopita. Uchaguzi uliopita wa ndani ya chama ulifanyika mwaka 2018 kwa uchaguzi wa ngazi za chini na kuhitimishwa mwaka 2019 kwa chaguzi za ngazi za wilaya na taifa. Pamoja na kutimiza masharti ya katiba ya chama, chama chetu kinafanya uchaguzi wa ndani ya chama kwa minajili ya kupata viongozi makini watakao kuongoza chama chetu kwa kipindi kinachofuata, ili kuhakikisha kuwa chama chetu kinakuwa kimara na kinakuwa na uwezo wa kushindana na kushinda kwenye chaguzi za serikali zinazokuja. Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi huu utakwenda sambamba na uchaguzi wa jumuiya zote za chama, yaani jumuiya ya vijana JUVI, jumuiya ya wanawake JUKE na jumuiya ya wazee yaani JUZE. Hivyo basi wanachama wote wanapaswa kujipanga kuhakikisha kuwa wanashiriki kikamilifu katika kila hatua ya uchaguzi huu. Sasa tunatoa wito kwa viongozi wa chama kwamba chama kinatoa wito kwa viongozi waliopo sasa na wanachama kwa ujumla kushuka chini kwenye ngazi za wilaya, za matawi ili kuweza kujisajili upya kwa maana ya kufanya uhakiki wa wanachama na matawi yaliyopo na kufanya uhakiki wa matawi yatakayotimiza masharti ya kikatiba ya chama kuruhusiwa kufanya uchaguzi kwenye matawi yao. Kwa mujibu wa katiba yetu, tawi lazima litimize wanachama wasiopungua 50. Ni wajibu wa kila mwanachama kuhakikisha kuwa chama kinakuwa imara chenye mvuto wa kisiasa kwa wananchi. Hivyo ni muhimu kila mmoja wetu ashiriki kikamilifu kwenye hatua ya awali kufanya uhakiki wa wanachama na uhakiki wa matawi ili kufanikisha zoezi hili la uchaguzi wa chama ndani ya chama. Aidha, tunawahimiza wanachama wetu wenye nia kugombea nafasi mbalimbali za chama katika uchaguzi huu na wale wenye nia kugombea nafasi za uongozi katika serikali mwaka 2024 2025 waende kwenye matawi yao yaliyopo katika maeneo yao wanaoishi ili waanze kufanya uhakiki na kushiriki kuhamasisha wanachama wengine ili kuhakikisha kuwa wanachama chama kinafanya uchaguzi wa kupata viongozi makini watakaoendesha shughuli za chama kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Sasa ratiba yetu ya uchaguzi, ndugu waandishi wa habari, ratiba ya uchaguzi huu inaanza rasmi tarehe 14 Mei, yani kesho, na kukamilika kati ya mwezi wa Septemba na Oktoba mwaka huu. Na ndani ya ratiba hii kutakuwa na shughuli mbalimbali za uchaguzi kama vile kuhamasisha wanachama kushiriki uchaguzi, kuhakiki wanachama, kuhakiki matawi ya chama, usambazaji wa vifaa vya uchaguzi, zoezi kuchukua na kuzuia kuchukua na kurudisha fomu za uchaguzi, kuchagua wagombea wa ngazi zote za juu za chama na hatimaye kufanya uchaguzi wenyewe. Tunahamasisha wanachama wanaojiona wana sifa za kuwa viongozi wa ndani ya chama kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali kuanzia ngazi za chini hadi ngazi ya taifa, lakini pia wanachama jitokeze kwa wingi kwenda kuwachagua wanachama wenzao watakaojitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama. Ndugu waandishi wa habari, chama kinatoa rai kwa wanachama wote. Kwa hiyo chama kinatoa rai kwa wanachama wote kushiriki katika uchaguzi huu kwa amani, upendo, mashirikiano makubwa na kuepuka vitendo viovu kama vile rushwa, kupigana majungu, figisu figisu, fitina na zile ila mbalimbali ambazo zinakuletea sifa mbaya katika uchaguzi huu. Na kwa hivyo basi malengo ya chama chetu yao yatimizwe bila kuvuruga chama katika uchaguzi unaofuata, kwa sababu chama kikifanya uchaguzi nia yake ni kuimarisha umoja ndani ya chama na sio kuleta mfarakano ndani ya chama. Na mwisho kabisa, chama ngazi ya taifa kinatakia wanachama wote washiriki vyema katika uchaguzi huu na twende pamoja ndani ya uchaguzi huu na asibaki hata mwanachama yote bila kushiriki katika uchaguzi huu. Mungu ibariki CUF, Mungu ibariki Tanzania. Haki.